Wadau wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, leo hii nimewaletea makala au mada inayohusiana na shida ya wale kuku ambao huwa wanakuwa wana changamoto kwenye kile kidude cha kutunzia chakula. Huwa wanapata uvimbe kwenye kile kidude cha kutunzia chakula. Hii issue huwa inatokea mara chache sana, japokuwa inategemea. Sasa leo hii nitakupa sababu, nitakupa tiba, utajua vitu vingi zaidi kuhusu hawa kuku ambao huwa wanapata ile changamoto ya uvimbe ile sehemu ya chakula. Kwanza kuna uvimbe wa aina mbili. Uvimbe wa kwanza ni ule uvimbe ambao ukiugusa pale au ukibonya bonya lile eneo unakuta kama ndani mle kuna upepo, ndani mle kama hamna kitu au ni laini sana mle ndani. Ule pale huwa unakuwa ni upepo. Sasa hii changamoto ni ndogo sana ukilinganisha na ile changamoto ambayo huwa ukibonya ile eneo au ukiligusa unakuta ni gumu, kama kuna chakula ambacho hakijameng'enywa, yaani kama kuna chakula pale kimewekwa hakijameng'enywa. Sasa hili ndio tatizo linakuwa kidogo ni kubwa, ila hili la kwanza la upepo, hili ambalo ukibonya ndani unakuta ni laini, kama kuna upepo unaweza tu ukatafuta sindano ndogo ukatoboa, ukamchoma kidogo pale na ukauminya ule upepo wote ukatoka, lile tatizo likawa limeisha kabisa. Sasa tukiendelea kuangalia huu uvimbe ambao ndani huwa kunakuwa kuna vitu vigumu kama chakula. Kwanza kabisa tuangalie sababu. Sababu zipi huwa zinapelekea ule uvimbe? Kwanza kabisa ni huwa inakuwa ni vitu ambavyo kuku amekula. Unakuta kuku labda alikula kitu cha plastiki au vitu vya chuma kama vitu hivi vya metali. Kwa hiyo kuku anapokuwa alimeza kitu cha aina ile, halafu kinazuia chakula kupita pale, basi kuku huyu huwa atakula na baadaye ile sehemu litakuwa tu limevimba, limejaza chakula. Basi huenda pia kuku wako akawa amekula kitu cha plastiki au kitu cha chuma, kile kitu kimezuia chakula kupita. Sababu ya pili ni mashambulizi ya ugonjwa wa fungus. Mashambulizi ya ugonjwa wa fungus pia huwa yanasababisha ule uvimbe, yatamsababishia kuku ashindwe kusafirisha kile chakula. Hii sababu ya mashambulizi ya fungus huwa yanasababishwa na kuwapa vyakula ambavyo vimeoza, sana sana mikate, ile mikate ambayo imeharibika, lakini pia maji machafu. Maji machafu huwa yanasababisha haya mashambulizi ya fungus, na chakula ambacho kama utakuwa unawapa chakula ambacho hakijakaa sawa, basi kama utawapa chakula ambacho hakijakaa sawa, labda chakula ulichowapa kina uvundo, kina fungus, lakini pia maji umewapa maji machafu au umewapa vyakula vilivyooza, hasa hasa ule mkate ulioharibika, ni rahisi sana kuku wako kupata mashambulizi ya fungus na ikaenda kuathiri lile eneo. Lakini pia sababu nyingine ambayo huwa inapelekea kile chakula kishindwe kuenda sehemu ya mmeng'enyo ni kwamba ni stress. Kuku wakikumbana na changamoto ya stress, basi huwa wanakijaza tu kile chakula pale. Na sababu nyingine inayopelekea ni minyoo. Minyoo, kuku akiwa na minyoo ambayo imemzidia. Kuna wakati kuku anakuwa na minyoo mingi sana. Kwa hiyo pale atakapokuwa na ile minyoo mingi sana, yani kile kiwango ambacho sio cha kawaida, huwa anakumbana na hii changamoto. Sasa hii changamoto ni muda mzuri kabisa ambao unaweza ukajua hii changamoto ya ule uvimbe mgumu ni asubuhi. Angalia asubuhi, kwa sababu asubuhi kuku anakuwa ameshakula chakula tayari, kimeshaenda kufanya mmeng'enyo na ameamka akiwa hana chakula. Kwa hiyo pale ndo utakapojua kama kuku wangu ana hii changamoto au hana. Ukiona kuku asubuhi ameamka bado amevimba lile dude la chakula na bado ni gumu, basi ujue moja kwa moja ana changamoto hiyo. Lakini usimwangalie tu pale ambapo ametoka kula. Pale ambapo ametoka tu kula itakuwa ni ngumu sana kuweza kuijua hii changamoto, kwa sababu huenda ni chakula kile kile ambacho amekula kwa wingi. Lakini ikifika asubuhi ukaona bado ana hii shida, basi ujue ana hiyo changamoto. Sasa utajuaje dalili zake? Utazijuaje pia dalili za huu ugonjwa? Kwanza kabisa utamuona yeye mwenyewe alivyo, lakini kitu cha pili utaona mara nyingi huwa anakuwa hana appetite ya kula, anakuwa hapendi sana kula. Anakuwa ni kuku ambaye amepoteza kabisa hamu ya kula. Lakini pia kitu kingine utaona amekuwa na uzito mdogo sana, yani ukimnyanyua ni mwepesi, licha ya kuwa amejaa pale mbele, lakini ni mwepesi sana. Lakini pia kuna wakati ukimsogelea utakuta kabisa anatoa harufu ambayo sio nzuri, anatoa harufu mbaya sana, kama utakuwa jirani naye au kama utajaribu Kumnusa kwenye maeneo yake ya sasa ya kule mdomoni, utakuta akitoa harufu mbaya sana. Sasa kuku wa namna hii mara nyingi unakuta mwingine anamtapisha yule kuku. Usimtapishe, usimtapishe kabisa. Ukianza kumtapisha unaweza ukampelekea akafa pale pale ambapo unamtapisha. Cha kufanya nisikilize mpaka mwisho, uangalie ni kitu gani utatakiwa kumpa ili uweze kuondokana na hiyo changamoto. Nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp na darasa lilianza rasmi jana tarehe 5, lakini unaweza kujiunga hata sasa kama utakuwa unahitaji mafunzo. Tunatoa mafunzo yote ya namna ya kuwahudumia kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka wanakuwa kuku wakubwa. Mafunzo yote utayapata. Kama una maswali, una changamoto au unahitaji ushauri wowote kuhusiana na ufugaji, basi utajiunga na hili kundi kwa kulipia ada ya shilingi 5,000. Ukitaka ujibiwe maswali yako, ukitaka upewe hiyo elimu, hakikisha unalipa shilingi 5,000 tukuunge kwenye kundi la WhatsApp ndipo uweze kupata hizo huduma. Lakini pia sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki cha Safari ya Ufugaji kina miongozo yote ya ufugaji. Kitakuelekeza namna ambavyo unaweza kumlea kifaranga yule mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Anahitaji huduma gani, anahitaji chanjo zipi na kwa ratiba gani, anahitaji vitamini gani, anahitaji antibiotiki gani, zote hizo utaona. Lakini pia utaona kwenye hiki kitabu formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula, namna ya kumchanganyia kuanzia yule kifaranga mdogo mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Hujui kuchanganya kuku wako labda wanadumaa, basi kwenye hiki kitabu kuna formula ambayo hata kama kuku wako wamedumaa ukiwapa watabadilika kwa muda mfupi. Lakini pia una kuku wako wamefikia umri wa kutaga lakini hawatagi. Kwenye hiki kitabu kuna formula ambayo huwa inasaidia kuku wanataga sana. Kama ni kuku wa kienyeji huwa wanataga mayai 30 mpaka 40 ndipo aanze kuyatamia. Lakini kama ni kuku chotara huwa wanataga sana na wanataga vizuri kabisa. Pia kwenye hiki kitabu utakutana na mwongozo wa magonjwa pamoja na tiba mbalimbali ikiwemo ni baadhi ya tiba za asili pamoja na baadhi ya tiba za dukani ambazo zinafanya vizuri zaidi. Hiki kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki cha tiba za asili za kuku jamani ni kizuri sana sana sana. Kinaenda kukupunguzia gharama ya kununua madawa ya dukani kwa 100%, lakini pia kinaenda kukusaidia wewe mtumiaji wa tiba za asili uweze kupata kuku wazuri waliochangamka, wenye nyama nzuri na wanaotaga vizuri sana. Kitabu hiki gharama yake pia ni shilingi 10,000, nacho ni soft copy, ukihitaji utatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yake. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba kwenye video na utatutafuta. Sasa tukimalizia na tiba, utamtibuje kuku ambaye ana hii hali? Kama nilivyosema hapo awali, usimtapishe. Tibu shida au tibu changamoto ambayo inamsumbua. Tiba ya kwanza ambayo unaweza kuitumia ni apple cider vinegar. Apple cider vinegar ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na minyoo pamoja na fungus. Kwa hiyo ukimpa hiyo, kama kuku wako changamoto yake ilitokana na minyoo au fungus, utaweza kumtibia kupitia hiyo apple cider vinegar. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia ni magnesium. Magnesium unaweza ukapata vile vidonge tu vya magnesium ambavyo huwa anavitumia binadamu. Pia huwa vina uwezo mkubwa sana wa kupunguza acid iliyoko tumboni. Na kitu kingine ni juisi ya nyanya. Unachukua nyanya yako unaiosha vizuri, unasaga juisi yake na unamnywesha kwa siku mara 3 mpaka 4, kwa ndani ya masaa 24 utakuwa ukimnywesha, unamwacha kidogo unamnywesha, kwa sababu hii juisi ya nyanya huwa ina uwezo pia wa kubalance kiwango cha acid. Kwa kama itabalance kiwango cha acid itasaidia kile chakula pale kiweze kusafirishwa. Kitu kingine ambacho unaweza kukitumia ni mafuta ya mzeituni. Kama una hii changamoto, basi mafuta ya mzeituni yanaweza kukusaidia kabisa kumalizana na hii changamoto. Pia niwakumbushe kwa wale watu waliopo mkoa wa Njombe, kama unahitaji vifaranga aina ya broiler wanapatikana, unaweza kuweka oda yako na ukawapata. Na kama upo mkoa wa Tanga kuna vifaranga wa broiler, Malawi pamoja na kienyeji pure. Kama unahitaji basi utatutafuta. Lakini pia usisahau sisi KingoFarm tuna kundi la mafunzo ya ufugaji ambapo ni linadumu kwa muda wa miezi 2, ada yake ni shilingi 5,000. Pia tuna vitabu viwili, kitabu cha tiba za asili pamoja na Safari ya Ufugaji. Kila kitabu ni shilingi 10,000 10,000. Kama unahitaji chukua namba kwenye video na ututafute ili tuweze kukupa maelekezo.